Ni Bwana Mungu alinisamehe dhambi akanifanya wa kondoo zake. Bwana asifiwe. So niko na furaha kubwa, nafurahia Bwana. Haleluya. Wale waliomsulubisha Yesu wangejua kile wanachofanya hawangefanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale watu hawakuwa wanafanya hivyo kwa vile walikuwa wanampenda. Na tena wakifanya vile walikuwa wanafanya, hawakuwa wanajua ya kwamba anaenda kuokoa. Bwana asifiwe. Wangejua hawangefanya ile mambo, kwa sababu tumeshakubalika. Bwana asifiwe. Tumeshaunganishwa na Kristo through blood of Jesus. Bwana asifiwe. Kutokana na ile kitendo walichofanya. Haleluya. Nashukuru Bwana wakati huu. Moja kwa moja nataka tuingie kwa neno, sababu najua neno la Mungu ndio linatuongoza. Bwana asifiwe. Na huwezi kaa chini useme hiyo kutuongoze. Nataka kichwa cha neno ni ya kwamba nitakiita kitetezi. Bwana asifiwe. Sasa tafsiri za kwenu sasa. Bwana asifiwe. Wewe ujipange vile utajua kitetezi ni nani ama kitetezi ni utaandikaji. Haleluya. Ikikuzidisha na lugha ya kwako ama lugha yako ama lugha ile unaandika nayo, andika tu kitetezi. Bwana asifiwe. Nataka tusome Biblia katika kitabu cha Second Kings. Second Kings chapter 4 and verse 1. Ningeomba Pastor Dan anaweza kusomea kwa Kiswahili all the way to 6.
Wafalme wa pili mlango ni wa 4 mstari wa kwanza hadi 6. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa meha Bwana, na aliyeyimwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni word. Hiyo ndio neno la Mungu katika siku ya leo. Bwana anataka tuisikie. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wafalme ni kitabu inaongeanga mambo ya wanabii, manabii. Bwana asifiwe, na mambo na kings. Kwa sababu the time ile wakati wa wana wa Israeli, wakati huo hakuna na unabii. Bwana asifiwe. Na hakuna aliyekuwa akishika ushukani kama hatatokana na unabii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa wanabii. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba wewe ni katika ile familia, yaani wewe uko katika ukoo wa kinabii. Haleluya. Hapa kulikuwa na mama mmoja, huyo mama alikuwa miongoni mwa wake wa wana wa nabii. Bwana asifiwe. Alipatwa na jambo, na ile jambo alilopatwa nalo lilikuwa jambo gumu sana kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Na alipatikana na lile jambo, alikuwa katika hali gumu. Biblia inasema ya kwamba ule mama alimlilia mtumishi wa Mungu. Ule mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Haleluya. Wale wanajua vizuri Biblia ama kuelewa mambo ya Kings wanajua kwamba Elisha alikuwa mtumishi wa Elia. Bwana asifiwe. Na ule mtu kuna vile alivyopokea. Haleluya. Kuna vile alivyopokea, alipokezwa ule utumishi ama ule uprofeti. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu Elia. Haleluya. So sasa alikuwa amekamilika kutokana na kwa mfalme, kwa mkubwa wake. Bwana asifiwe. Na alikuwa na nguvu ya kufanya unabii ama kufanya miujiza kupitia ile uwezo aliyopewa, ile kipawa aliyopata. Bwana asifiwe. Ile time huyu mama alikuwa na bwana yake, bwana yake akafa. Na bwana yake alipokufa, ule Huyu mama akakuwa bwana yake kuna deni alikuwa ameacha, na ile deni alikuwa ameacha ilikuwa deni kuu kiasi ya kwamba unless apeane watoto ama watoto wachukuliwe ili ile deni imuondokee. Bwana asifiwe. Na alipokifika ile time, wacha nimuelezee kitu moja hapa. Kuna mambo nataka tuelewe, ni ya kwamba bwana yake alikuwa mtumishi. Bwana asifiwe. Bwana yake alikuwa mtumishi wa Mungu, na hapo ndio alipata nguvu ya kuelekea kwa nabii. Bila sema ya kwamba bwana yake alikuwa mtumishi, bwana yake hakuwa mlevi, bwana yake hakuwa mtu mwenye yani zile tabia hazifurahishi. Na ndio huyu mama alipata uwezo na akapata nguvu za kumwelekea kwa mtumishi wa Mungu. Siku ya leo sijui mtu anawezaje kuelekeza kwa mtumishi wa Mungu kama pasta ikiwa kile kiko nyuma yake ni kipofu. Bwana, yani ni kitu kichafu. Bwana asifiwe. Kile kiko nyuma yake ni kitu ya kwamba ni cha kuongelelea mabaya ya wachungaji. Kile kiko nyuma yake ni kitu yani ukuwe na shida upate, sema kwa mfano, yani wachungaji walitembea kwako na walipotembea ule mwenye nyumba hakuwakaribisha. Kile kilifanyika ni kuwafukuza na kuwatusi na kuwaita maneno mabaya. Ule mtu akipatwa na shida, ule mama hata hawezi kuja kuharibia kanisa kama kuambia pastor, bwana yangu ako hivi na hivi, kwa sababu kuna kaibu fulani. Bwana asifiwe. Lakini huyu mama hakuwa anaogopa. Biblia inasema ya kwamba some tu tunasema ya kwamba wacha nianzie 1b. Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemwia amekuja ili atwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Unaona na unaelewa kuongea kule walikuwa wanaongea. Bwana asifiwe. Ama vile walikuwa wanawasiliana, ile maneno walikuwa wanaongea. Alikuwa anamwambia kwamba mtumishi wangu alikufa, na sasa kuna vile kumefanyika, watoto wangu nataka kufanya nini? Kuuzwa, yani waondoke, at least kile kilifanyika, ile deni bwana yangu aliyewaachia ule mtu ajilipe. Sasa akamuuliza, sikiza vile Elisha alimuuliza, akaulizwa swali. Elisha akamuuliza kwamba na Elisha akamuuliza hapa tu, Elia akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani chumbani? Bwana asifiwe. Sasa ni wewe umekuja tu mbele za Bwana, yaani wewe ni kulia kulia, husemi, hauendi through. Unajua hata wakati mwingine ukienda kwa mtu akiuliza swali, ukianza kuenda hivi unaambiwa enda katika point direct. Bwana asifiwe. Naye Elisha akaambia mama, unataka nini? Unatakaje? Bwana asifiwe. Unataka nikusaidie na nini? Kwa sababu ameleta, ameongea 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 mpaka mwenye kuongelea anataka, unataka nikusaidie na nini? Unatakaje mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Unatakaje mbele za Mungu? Unatakaje mbele za mtumishi wa Mungu? Biblia inasema ya kwamba akamwambia, akasema nenda, sasa akamwambia unataka nini? Naambia una kitu gani nyumbani? Akasema mimi ni mjakazi wako, sina kitu ila chupa cha mafuta. Huyu mama inaonekana alikuwa mwerevu sana, kwa sababu hakuwa anashout, alikuwa ananyenyekea sana, kwa sababu yeye hata mwenyewe anasema mimi ni mjakazi wako, unaona niko na chupa tu ya mafuta. Naye Elisha akamwambia, akasema nenda ukatake vyombo huku na huku nje kwa jirani zako vyote, kwa jirani wako wote, vyombo tupu, wala usikate Wala usitake vichache, yani uchukue mingi, kisha uingie ndani basi wacha kidogo. Sasa aliambiwa kwamba uende ukusanye. Bwana asifiwe. Aende akusanye vyombo mingi kabisa, si ati kidogo, zenye utakavyoweza. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba naye Mungu, unajua mahesabu ya Mungu inapelekananga. Mungu anajua kujua kwamba tukifika hapa, tukifika mahali fulani, hapo ndipo itakuwa mwisho na hapo ndipo mambo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alienda akafanya jambo hilo, kutafuta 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 mpaka akapata kiwango kile alikuwa anaona kinatoshea nyumba. Bwana asifiwe. Sasa alipofika pale, Bwana asifiwe, kile kilifanyika ni nini? Hebu nikuulize swali moja. Kitetezi chako ni nini mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa na mafuta ya kumtetea. Huyu mama alikuwa na mume wake angemuongelelea akimtaja mbele za mkubwa wake ama mbele za prophet. Bwana asifiwe. Wewe uko na nini unajitetea mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Unaona sisi ni watu tumeshaokoka, tumeshasamehewa dhambi, but hatujajiwekea kitu unaweza weka mbele za Mungu. Ukiwa na shida unaweza ambia Mungu, Mungu nimekuja, unajua nilifanya na nilifanya. Sasa Mungu, yani unaelezea Mungu the way umemfanyia. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunajipata ya kwamba uliokoka, kitu ya kwanza Mungu amekuhurumia na amekusamehe dhambi, na wewe hakuna kitu unaweza ambia Mungu ati mimi nilifanya. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, kanisa uliokoka, kanisa ukuji mapema. Hiyo ya kwamba huwezi tetea mbele za Mungu, umwambia kwamba Mungu unajua na kuja kanisa mapema. Hiyo kwanza ondoa. Bwana asifiwe. Ni kweli ama ni uongo? Mwenye anajua ako na hicho anajitetea mbele za Mungu kuja kanisa mapema. Bwana asifiwe. Kitu ya pili, wewe huna huruma na ndugu na dada yako. Bwana asifiwe. Hiyo huwezi tetea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kitu ya tatu, unajua ya kwamba wewe haujali maisha ya Ukristo wako. Unatenda, yani unaweza fanya jambo lolote na wewe ni Mkristo. Kwa hivyo inaonekana huna kitu unajitetea mbele za Mungu. Wakati umekwama unajiteteaje mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Pastor mmoja alifanya hivi kanisani mwake, ikakuwa na mambo tofauti tofauti tofauti, mambo imeachana hapa na pale. Siku moja kanisa ikiisha, anaambiwa pastor, kuna mtu watu wanataka kukuona pale nje. Pastor akimaliza kanisa anaenda, anauliza huyu, shida yako ni nini? Huyu anamwambia mimi niko na shida, nimefungiwa nyumba, hata leo tumelala nje na watoto. So pastor, ujue vile tunaweza ingia kwa nyumba, ujue pastor, unajua sasa mashine imefika kwa pastor kwa sababu ni ndiye mtumishi wake, si ndio? Kama hivyo Elisha alikuwa anafanya nini? Huyu mama alikuwa anapelekea Elisha. Si sasa ukiwa shida si hapa ndio mwisho. Yaani hapo ndio utaona hapo nitakuja kwa pastor, nyumba imefungwa pastor, sasa nitapeleka watoto wapi? Unaona? Sasa pastor yeye sasa hiyo ni kitu. Yaani pastor mchungaji mwenyewe, imagine pastor akijifunika hivi analala hivi ngororo. Na sasa watoto mshirika wake ako kwa baridi. Kama pastor huyo asikii shida, hapo ako na kadhina fulani. Bwana asifiwe. Huyo sio mchungaji yule anaambiwangwa. Bwana asifiwe. Sasa tukaelekea hapo. Watatu akamwambia, mimi niko na shida. Tumelala njaa. Bwana yangu hakuja, hakufanya. Bwana asifiwe. Sasa tuko na njaa. Pastor kitu ya kwanza anaweza jua hawa watu watakulaje. Hata ukienda kwa ng'ang'a ule wa neno, ukisema ni njaa unapeleka kwa store, unawekewa mahindi. Na hiyo mahindi inakuwa imeletwa na kina nani? Washirika. Sawa, tunaendelea, mnashika maneno. Hiyo mahindi kwa watu na washirika. Sasa kwa ng'ang'a kunafanyika hivyo. Unajua amemwambia tumelala njaa. Sasa huyo atashughulika na mambo ya tumbo. Huyo mwingine akamwambia mimi niko na shida ya school fees. Mtoto amefukuzwa ako home wiki moja. Pastor kajua pesa, money issues. So sasa hiyo mambo yote pastor amepewa, anaweza rudi wapi apata ile pesa ili aweze kutimiza ile jambo? Kwa kanisa. Sikizeni. Sasa pastor mwenyewe akasema kile nitakachofanya nitaita kesha. Hii mashida ni mingi sana inapata washirika.
Washirika wakuja kesha, kesha wakalala wakiomba Mungu tumalizie mashida. Sasa asubuhi ilipofika saa 10 pastor akaita watu awaombee, at least wabarikiwe waende nyumbani. Wacha nimwambie, pastor alipokuwa akiomba aliambiwa kwamba hawa watu hawana kitetezi. Umelala na wezi usiku mzima, umelala na wezi, mekora wezi. Umelala na kina nani? Wezi. Pastor kauliza, wezi wa aina gani? Umelala na wezi. Wamekuibia nini? Mungu, pastor kauliza, wamekuibia nini hawa watu? Biblia mnajua inasema nini? Wameibia Mungu nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema wamemwibia fungu la 10 na sadaka. Ndio sababu nyumba zinafungwa, ndio sababu wanalala njaa. Haleluya. Kwa hivyo mimi sijui neno imekuja kwa nini. Bwana asifiwe. Na sijui imetukujia kwa nini, kwa sababu kuna vile shida inapata mtu, si ati kwa mapenzi yako ama kwa mapenzi ya mpangilio mwingine, ni kwa dhambi na makosa tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Ama mambo ile tunayoifanya. Bwana asifiwe. Sasa Elisha mwenyewe alikuwa anapelekewa mashida na huyu mama. Kama vile wewe ukiwa na shida, hapa ndipo utakuja. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utakuja kuelekeza mashida zako. Unaambia mchungaji, naye mchungaji kwa sababu washirika alio na wao nao ni waaminifu, anarudi kwa gara. Bwana asifiwe. Hawezi kubali mshirika alale njaa. Hawezi kubali mshirika alale kwa baridi. Anarudi kwa gara. Bwana asifiwe. Akiingia pale kwa gara anachomoa mahindi. Bwana asifiwe. Gara ya kanisa la Tabernacle iko na kitu. Bwana asifiwe. Na kwa nini nakosa kitu? Mimi nasikia vibaya nikiona 1 2 3 4 viti karibu 10 na kitu hasina watu. Bwana asifiwe. Kanisa sijui mtu anasimamisha nini mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Huyu mama alisimamisha bwana yake, alikuwa mtumishi wa Mungu na tena alitoa mafuta ile alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Na hiyo mafuta ndio ilimtetea. Haleluya. Sijui wewe ni church shift ama unakujanga na the time. Wakati huu niko church, kesho sitakuwa church. Bwana asifiwe. Wakati huu naomba, kesho sitakuwa naomba. Wakati huu mimi na fast, kesho sita fast. Wakati huu, lakini kazi zako unafanya kila siku. Bwana asifiwe. Mambo yako huwezi sahau. Haleluya. Lakini kazi ya Mungu, hata kuchukua time tu ya Mungu huwezi pata. Mtu ameajiriwa anafanya kazi, but Sunday ndio siku ya kwenda kutembea ushago na kwenda kusalimia watu. Bwana asifiwe. Huwezi kojea off ikifika Elder Okisai uende ukasalimia wazazi ama ukasalimie watu ushago. Mbona mtu anaenda kusalimia watu ushago Sunday ati ndio siku ya off? Bwana asifiwe sana. Wakati hiyo kazi unaweza futwa, utajitetea kwa nani? Bwana asifiwe. Kwa Mungu ule ulikuwa unachukua time yako unaenda ushago, utasimamisha nini mbele za Bwana? Bwana asifiwe. Kitetezi zako ni nini? Utajiteteaje mbele za Bwana? Haleluya. Mtu anaajiriwa anapata mshahara ngiri 10. Basi zikikuja unasikia gumu kutoa ngiri moja. Unasikia uchungu sana, unaona hii nikitoa nitafilisika. Mimi nitaisha. Nitamalizika. Nalipangwa ngiri 5. Nikitoa 500 mimi nitaisha. Nyumba ni ngiri 3. Nikitoa 500 tabaki na 15. Nikilipa nyumba nitabaki na ngiri 1 na 100. Lakini nikitoa fungu la 10, sinalipwa ngiri 5. Nikitoa fungu la 10 tabaki na 45, baada ya kubaki na 45 nilipe nyumba 25. Sasa itatosha matumizi hiyo mwezi? Kwani wewe ndiwe Mungu wewe? Wewe ndiye unajiweka hii dunia. Bwana asifiwe. Wewe ndiye unajisurvive, wewe ndiye unajisurvivisha. Wewe ndiye wewe itwaraga, unajipelekanga. Bwana asifiwe. Maisha yako wewe ndiye unajipeanga. Utajitetea na nini mbele za Mungu? Utajitetea na nini? Bwana asifiwe. Wacha nimwambie, kuna kitu moja wife yangu aliniambia, kama sitakuwa trust na tudogo. Alifanya kama hautakuwa trust kwa Mungu na kitu kinatosana hivi, hata hivi hakuna utapata.
Bwana asifiwe. Wapendwa, hata kama unafanya kazi ya sweet, kama utatoa kidogo tu kile unachopata pale, hata kama ni ukipata faida ya 100 kwa siku, toa shilingi 10, weka sande, leta kwa kanisa. Na wakati wa shida utaambia Mungu, unakumbuka mimi napeleka fungu la 10 kwa nyumba lako. Sasa haya Mungu.